Nililiwa milioni 60 za watu kwenye kamari ni Babalevo. Babalevo amejifunza kutokupita sehemu za kamari ukiwa na hela ya kazi au za watu baada ya kuliwa milioni 60. Kwa maelezo Babalevo anadai kwamba yeye kuna kipindi ambacho aliweza kuagizwa pesa takriban milioni 60 za Kitanzania, ambapo katika hizo pesa aliamua kwenda sehemu za kamari. Alipopita sehemu za kamari akaamua apite ili aweze kucheza mchezo huu ili ziongezeke ziwe mara mbili, yani apate faida zaidi. Lakini baadaye kilichotokea, ile pesa aliweza kuliwa na hakupata hiyo faida wala hakurudisha hata hiyo hela ambayo alikuwa amechezea, kwa kuwa ni pesa ambayo alikuwa ameagizwa takriban milioni 60, ambapo pesa yoyote ilimlazimu na kukimbia mji kabisa kutokana na kuwa ni pesa ilikuwa nyingi. Hivyo Babalevo kudai kwamba yeye ni mkongwe sana kwenye michezo ya kamari na anaweza kuwa ndiyo mwasisi wa kamari kwa sababu alianza miaka ya 2005 huko kucheza kamari. Hivyo akawashauri watu kwamba yeye hawezi kupita na pesa za watu au za taasisi au za kazi sehemu ambapo kuna kamari, sehemu ambapo watu wanacheza kamari baada ya kuliwa hiyo milioni 60 ya watu.